Kila hatua hutengeneza mabadiliko kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana ulizaliwa uchi.
Ana mimba changa.
Kumbe nyie washenzi eh?
Jiandae kurogwa.
Mimi ni adui yenu namba moja, yaani bila kificho.
I'm Sheila, Malkia wa Giza.
Dunia, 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 japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Kukatisha mbele ya macho yangu huku ukivimba na kuupa majeraha moyo wangu. Hii haivumiliki. Nimechoka.
Whereby geographic equator. Hapa tuna define geographic equator. No? How? Define.
Kila napomwona nakosa raha.
Nini sasa?
Yes, queen, lakini nini? Usiwe na haraka ya kumeza, kutafuna ndo tamu. Tulia bwana. Ehe, tuendelee. Nilikuwa nanielekeza nini?
Sijiwezi.
Nimekuheshimu kwa muda mrefu sana Salma. Wakati wako umefika kuniacha huru na sheshe wangu. Nafikiri siku 3 tu zinamtosha. Safari hii nitachinja mnyama aliyenona kama sadaka yangu kuu ya funga mwaka. I'm Sheila, Malkia wa Giza.
Huyu binti ana moyo wa kipekee sana. Unavyojua mabinti wa mjini alikuwa kashamtelekeza kitambo sana.
Okay. Kweli kabisa daktari.
Ngoja nikwambie kitu. Mumewe anaonekana ni mtu wa chini sana, lakini binti huyu amekuwa anajitoa sana kwa mumewe. Hivi ninavyokuambia, toka asubuhi yupo hapa.
Lakini daktari, huwezi jua bwana. Huwezi jua.
Kuna wakati namuonea huruma sana, kwa sababu hapa anavyokuambia ana mimba changa na iko nje ya kizazi, na hivi ninavyokuambia hatakiwi kujihusisha na kazi ngumu ya aina yoyote.
We.
Kitaalamu zaidi anatakiwa bed rest.
Ishe. Sio poa.
Kwani una matatizo gani na familia yetu?
Kivipi?
Kia, ujinga unaoanzisha na ujua. Kaa kwenye nafasi yako, usitafute undani wa mtu.
Undani? Kumbe nyie washenzi eh? Kwa hiyo mlitegemea mimi nitakaa kimya, si ndio? Sasa sikae kimya kwa taarifa yenu.
Unajidanganya. Wewe ni mweupe sana.
Kwa hiyo leo unajidhihirishia kuwa nyinyi ni wachawi, si ndo maana yake? Ha! Sasa unafikiri nani anaogopa? Kama kakutuma dada yako kawaambie huo moto alioanzisha hawezi kuuzima. Sawa? Hey.
Maskini, unatia huruma.
Alafu nisikilize wewe mtoto. Nitakukanda sasa hivi utaamini. Yaani nitakuvuruga wewe. Wewe jichukulie, unanichukuliaje eti kwa mfano? Unanichukuliaje na kuuliza?
Ile utanikanda. Jiandae kurogwa. Wewe si unataka kurogwa? Umebipiwa kidogo ushuzi na kutoka. Je, ukipigiwa?
Nisikilize wewe mtoto.
Yaani usiniletee dharau, nitakukanda sasa hivi ujue. Tena nitakukanda utaamini wewe. Nichekea unanijua wewe. We mtoto, unanichezea akili yangu si ndio? Nilishawahi kumwambia dada yako iko siku nitakuonyesha watoto wadogo wanaishije na watu wazima. Nadhani utanielewa. Yaani nitakukanda utaamini. Shwari.
Asante kwa kunikumbusha. Sasa nakwenda kukaa kwenye nafasi yangu.
Unanitishia si ndio? Unanitishia? Siogopi dudu wala mende.
Mke wangu, nimemfuatilia yule binti, nimegundua hana shida kabisa. Kama makosa yameshatokea. Sawa. Yaani nikuombe tu tumpe ushirikiano. Unajua yule ni mjamzito eh? Na hali yake ina ukakasi. Hebu tufanye zitu kumwokoa Sheshe na mtoto wake, mke wangu.
Uliongea naye?
Hapana, ila nilivyofika tu alipoteza fahamu.
Wewe umjui huyu. Sisi ndo tunamjua. Indazuga. Yaani hapo umepigwa na mpigo. Kashakuroga jana. Akupiga hapo na uchawi wake alafu anajifanya anazimia zimia. Wewe umjui, sisi ndo tunamjua. Sasa nikwambie tu leo. Kama utakuwa upande wake, jiandaeni kabisa kisaikolojia. Mimi ni adui yenu namba moja, yaani bila kificho.
Eti?
Maisha.
Ndio. Unajua mimi nimesacrifice
Kila hatua hutengeneza mabadiliko kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana ulizaliwa uchi, ukaveshwa nguo, ukakaa, ukasimama, ukatembea, na leo umekuwa binti. Sasa naona mabadiliko yako ya kitabia. Usoni ni mwanamke mpole, ila ndani yako una vitu vizito sana.
Nashindwa kukuelewa. Nini maana yako dadangu?
Tumezaliwa wawili tu na tulichorisishwa ni uhai. Vipi unashindwa kuheshimu dhamana tuliopewa na kuonyesha tabia yako kwa kila mmoja? Kwa macho ya kawaida you are so beautiful, ila ndani yako you are bad girl.
Umeshaanza kunichanganya dadangu. Unajua kabisa mimi mdogo wako nina matatizo. Kama kuna shida sio sio nafinyanga finyanga tu mambo.
Umemfanya nini Sharifa? Usipochagua kutulia, dunia itakutuliza.
Hey, watasemaje? Nimepata malavi davi davi, leke nilime. Ili penzi la dhahabu mwenzenu niacheni nitambe.
Fika mpaka mwisho, fundi kaseti mitambo, shida zenu tupa dampo, mimi ni gwiji kitambo, niko na jembe begani, chaka mchaka shambani, beba mtoto mgongoni, na shanga ki Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, hey, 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 hey. Oh, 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 hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani,